Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic inasema ishara tano kwamba kiwango chako cha kiroho, nafasi yako ya kiroho na nguvu yako ya kiroho imeongezeka. Kwa hiyo lazima ubadilishe mfumo wa maisha yako na ujue kwamba kuna vitu Mungu ameanza kukuamini zaidi. Wengi tunamtafuta Mungu lakini hatuwezi tukagundua kama uhusiano wetu na Mungu umeongezeka kwa asilimia ngapi. Lakini kuna vitu hivi ukianza kuviona, jua uhusiano wako na Mungu au nguvu yako kiroho imeongezeka kwa kiwango fulani. Kwa sababu unapoongezeka nguvu ya kiroho kwa kiwango fulani, alafu ukazidi kuishi maisha yale yale ya kabla ya kuongezeka, utafeli. Kwa nini? Kwa sababu mashambulizi yatakuwa ni mengi na hautoweza kujua namna ya kudili nayo. Kadri unavyoongezeka kiroho ndivyo na maadui wanaongezeka. Sasa wengi tunamtafuta Mungu, tunajikuta tunaongezeka kiroho, lakini hatusomi majira. Kwa hiyo vita inapokuja kubwa, tunahisi kama Mungu katuacha. Si kusema Mungu katuacha, ila sisi tumeshindwa kubadilika kulingana na kukua kwetu kiroho. Ndio maana kadri unavyozidi kufunga sana, kuomba sana, ndivyo unavyozidi kukua kiroho, na majaribu ndivyo yanavyozidi kuongezeka, na namna ya kuomba na namna ya kujilinda ndivyo kunatakiwa pia kuongezeke. Sasa usipojua hilo, unaweza uhisi kama Mungu hayuko upande wako, au maadui wameongezeka, au vita imeongezeka, au changamoto zimeongezeka, kumbe wewe mwenyewe hujabadilika, hujabadilisha level, kwamba wewe uko darasa la 5 lakini bado unasoma masomo ya darasa la pili, au bado unaishi maisha kama mtu wa darasa la pili. Hapo hautoweza kushinda na utashangaa unashindwa mitihani. Sasa vitu hivi vitano viangalie kwenye maisha yako. Unapoanza kuviona, basi jua maisha yako ya kiroho yameongezeka, kwa mfumo wa maisha yako pia uongezeke. Unashangaa unaongezewa malaika. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 13, tumeona wazi wazi kwamba Daniel alikuwa na malaika Gabriel ambaye alikuwa analeta maombi yake. Sasa kwa sababu kiwango chake cha kiroho kimeongezeka, ina maana akatuma pia malaika Mikaeli wa kuja kusaidia ili maombi ya Daniel yafike na kuweza kumzuia yule mkuu wa Uajemi ambaye alikuwa amemzuia Gabriel asilete majibu ya maombi ya Daniel. Kumbuka kwenye ulimwengu wa roho malaika wanatofautiana kulingana na uweza na nguvu. Kwa hiyo ukiwa ni mtu bado wa level ya chini, ina maana na malaika wako anakuwa ni wa level ya chini kulingana na lile jukumu au majukumu ulionayo. Lakini majukumu yanapoongezeka au nguvu yako ya kiroho inapoongezeka, pia malaika wa nguvu wanatumwa juu yako ili waweze kukusaidia zaidi na zaidi. Lakini kitu cha pili ni kuongezeka kwa maono na ndoto. Kuongezeka kwa maono na ndoto. Soma Samueli 3 mstari wa 3, Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Soma kitabu cha Hosea 12:10. Soma kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 6 na Ayubu 20:33 mstari wa 14 mpaka 16. Utaweza kugundua kwamba kipindi kile cha Samueli tunaona Samueli kipindi anazaliwa hayakuwepo maono, hakikuwepo kichochote. Lakini Samueli baada ya kuzaliwa na akatembea vizuri na Mungu, tunaona maono yanaanza kutokea na mambo mengi yakionekana. Kwa hiyo unapoona maono yanaongezeka, ndoto zinaongezeka, na unashangaa muda mwingine ndoto zinakuwa za wazi tena za unabii, au ni maelekezo ya Mungu, au Mungu analeta watumishi wengi kwenye ulimwengu wa roho kukuombea au kukuelekeza, kukuongoza. Basi jua kiwango chako cha roho. Kwa hiyo maombi, maono yako na ndoto zinaweza kudetermine wewe ni dhaifu kiroho au ni imara. Unapokuwa unaona kwenye ulimwengu wa roho ndoto nyingi ni adui wanakushinda au ni za mashambulizi tu tena za kushindwa, basi jua kiwango chako cha kiroho kiko chini. Lakini ukiona kwenye ulimwengu wa roho wewe unawashinda maadui au unakutana na encounter nyingi za watumishi wa Mungu au vitu vingi vya Mungu au maelekezo ya kimungu au ushindi wa kimungu, basi jua kiwango chako pia kimepanda cha kiroho. Lakini kitu cha Cha tatu ni rahisi kukamilisha kazi au majukumu mengi ambayo mwanzo hukuwahi kuyafanikisha. Tunaona kitabu cha Luka 22:57, Petro anamkana Yesu Kristo mara tatu, lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2:41 tunamwona Yesu huyo huyo anamtumia Petro kwa viwango vikubwa, na tunaona Petro anafanya matendo makuu akiwakanya watu, akiwaonya watu, akiwaelekeza watu, akiwaongoza watu kwenye wokovu. Ukiona nguvu yako na vipawa, karama na huduma zimeongezeka, unaweza sasa kuwashawishi watu au kuwafundisha watu kumwelekea Kristo. Na wakati mwanzo ulikuwa ni mtu mwenye woga, wasiwasi, ni mtu ulikuwa unaogopa, lakini sasa hivi hauogopi. Jua kiwango chako cha kiroho na majukumu yako yameongezeka. Kwa hiyo lazima uanze kuongeza nguvu na spidi katika kutimiza kusudi la Mungu. Lakini kitu cha nne, unashangaa huridhiki unapoomba kwa muda mfupi. Tunaona Yakobo 5:17, Elia anaomba mara 7 na mvua ambayo ilikuwa haijanyesha miaka 3 na miezi 6 inanyesha. Na tunamwona Yesu mwenyewe anakuambia omba bila kukoma, omba bila kuchoka, Luka 18:1. Lakini Matendo Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 17, amini wa 16 mpaka 18, tunaona anakuambia ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ambaye anaomba kwa bidii, anaomba bila kukoma na anaomba bila kuchoka, ni mwanadamu ambaye ameongezeka kiwango. Unashangaa unaweza kuomba masaa 2, 3, wakati mwanzoni hata dakika 5 ulikuwa huwezi ukaomba. Ulikuwa usiku kucha, unaweza sasa hivi kukaa macho ukaomba. Muda mwingine unalala kidogo, usingizi umeshatoka, unaamka unaomba, unaomba mara kwa mara. Hayo yote yanadhihirika kwamba kiwango chako cha kiroho kimeongezeka. Unashangaa ulikuwa ni mtu ambaye ukitaka kuomba unasinzia, unakata tamaa, unachoka, lakini sasa hivi unapata nguvu kwenye kuomba, na ukijikuta kwamba hujaomba unakuta unaumia na unashangaa, yani siku hiyo unakuta unakosa amani. Kwa hiyo ukiona kiu ya kuomba, kiu ya kusoma neno, kiu ya kumtafuta Mungu inaongezeka, basi jua kiwango chako cha kiroho kimepanda. Lazima uendane na hiyo na uongeze kasi zaidi ili uweze kudumisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Lakini mwisho kabisa, namba 5 ni unashangaa Mungu anakuunganisha na watu imara na matirio imara. Unashangaa Mungu ataleta watu, marafiki, ndugu, jamaa au watu ambao hata hukutegemea kuwa nao. Mungu anahakikisha anawaleta karibu na wewe, ambao watakufundisha, watakuongoza, muda mwingine watakupa matirio mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinazidi kukuimarisha na kukukomaza kiimani na kiroho. Yote kwa yote ni nini hiyo inaletwa ili Mungu akutumie kwa viwango vikubwa. Muda mwingine Mungu anazidisha majaribu makubwa makubwa ambayo kihalisia kwa akili ya kawaida unakuwa ni vitu ambavyo hujui, huelewi, huamini amini kama ingekuwa. Kwa hiyo Mungu atakuzidisha kwenye maswala ya kuwaleta watu ambao watakuimarisha kiimani, kiroho. Lakini pia muda mwingine Mungu anaweza kuruhusu majaribu mazito makubwa zaidi ili ya kuimarisha kiroho, ili uweze kufika ile daraja kubwa zaidi ambayo Mungu ameiandaa kwenye maisha yako. Kumbuka kile unachokiomba, unachokitamka. Kama ulishawahi kumwambia Mungu unataka kutumia kwa viwango vikubwa, ufike kitaifa na kimataifa, ufanye mambo makubwa, ndivyo Mungu ataleta majaribu makubwa, kwa sababu kile unachokiomba, unachokiongea, Mungu anakisikiliza, na Mungu hicho hicho ndo anachokiprocess au anachokifanyia kazi ili kije kikupate. Sasa kwa kila ukuu unaotaka kuna majaribu yake, kuna vita yake, na kihalisia unaweza kuta unaogopa labda jaribu, lakini Mungu atalazimisha litokee wewe bila kujua, na ujikute umeingia na umelishughulikia, na Mungu atakushindia. Na unashangaa likishaisha unaanza kujiuliza, oh, kumbe hili tatizo bana alikuja kuniua, bali limenifundisha 1, 2, 3. Baadaye unakuja kukumbuka. Wengi majaribu yanapotokea, tukiwa kwenye majaribu tunaona kama tunaenda kufa, tunaona kama tunaenda kupotea, tunaona kama tumekata tamaa, tumekosa mwelekeo. Lakini linapokwisha kuondoka lile jaribu au tukalishinda, Baadaye tunaanza so, oh my God, kumbe Mungu alikuwa na maana hii, Mungu alikuwa na maana hii, Mungu alikuwa ananifundisha hichi. Kwa hiyo kwa kila tatizo linalokuja kwako lichukue kama changamoto na darasa la kujifunza. Ukianza kuona maisha kwenye mfumo huu, basi Mungu atakufurahia na ataweza kukushindia kirahisi na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Mungu anahitaji watu ambao sio wanungunikaji, sio walalamikaji, bali wenye kujifunza kwa kila hali ili wazidi kuinuka. Mungu anajifunza kila wakati kwenye mambo yake makuu na anafundisha watu wake wale ambao amewachagua kwa kusudi lake, kuwapitisha kwenye magumu fulani fulani ili awaimarishe. Sasa unapopitia magumu ukawa ni mtu tu wa kulaumu kulaumu kulaumu, ina maana Mungu hatokupandisha rank. Lakini ukiwa ni mtu mwepesi kuamini na kumtukuza Mungu kwenye kila hali na kila majaribu na kila mazingira, basi Mungu ataona huyu mtu ana akili nzuri inayoendana na mimi, kwa hiyo nitamtumia kwa kiwango kikubwa. Nataka nikukumbushe, hujaokoka, hujampokea Kristo, unaweza kumpokea Kristo na usikubali kuondoka hapa duniani bila kumjua Kristo. Kumbuka hatujui siku wala saa tutaondoka. Kwa tunapompokea, tunapoendana na sala hii tukaiomba, tukamaanisha, tukaokoka, au tulikuwa tumeanguka tukasimama tena kwa kuendena katika sala hii, basi jua Mungu atakuwa upande wetu na ataweza kutusaidia kupitia mwanae wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema, e Bwana Yesu Kristo, leo nakupokea, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unihuishe, unisafishe, unitakase, unioshe dhambi zangu zote, uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu na utakatifu wako Bwana. Ukawe pamoja nami, Roho wako Mtakatifu asiondoke juu yangu, ili nizidi kukupendeza. Kila nguvu za shetani na mamlaka zake zote ninazikataa. Leo nakupokea Kristo Yesu, uwe ni Bwana, Mfalme na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu mpaka ukamilifu wa dahari nitakapokuja kwako mbinguni. Amen. Baada ya sala hiyo, wewe amini kuna jambo limetokea kwenye maisha yako, roho ya wokovu imeshaingia ndani yako, lakini pia unachotakiwa ni kuzidi kujifunza, uje ubatizwe, ujazwe Roho Mtakatifu ili uwe kiumbe kamili ambacho kimeokoka kabisa. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.